Sumbawanga oye! Magufuli oye! Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa wetu, mama yetu mpenzi, Mama Janet Magufuli, waheshimiwa mawaziri mlioko meza kuu, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa na wageni waalikwa, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nikupongeze sana kwa ziara yako ndefu ya kuja kutembelea mkoa wetu wa Rukwa na hususan jimbo la Sumbawanga mjini. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa ujasiri wako na uzalendo wako mkubwa wa kulitumikia taifa hili kwa moyo mmoja wa kujitolea na moyo wa uzalendo, na hatimaye Tanzania yetu inasonga mbele. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mkuu ameongea mengi na muda niliopewa ni mchache. Naomba niongee machache sana kuhusiana na jimbo hili uliotuweza kutusaidia. Mheshimiwa, wakati wa kampeni ya 2015 tuliposimama kwenye uwanja huu tuliahidi mambo makuu matano ili waweze kwa wananchi hawa waweze kupata huduma muhimu ambazo kwa 90% tumeshazikamilisha. Mheshimiwa Rais, nakumbuka na mimi naomba nikukumbushe kidogo, uliniahidi mimi kama mbunge wa jimbo chochote nitachokuomba kwa ajili ya manufaa ya Wanasumbawanga utanipa. Na kweli yale yote niliyokuomba kupitia moja kwa moja wewe au mawaziri wako walinisaidia, na hatimaye tumeweza kutimiza ahadi tulizoahidi wananchi kwa 90%. Tuliwaahidi maji na hatimaye leo hii Mheshimiwa Rais umezindua mradi wetu wa maji mkubwa sana. Tulikuwa na kero kubwa sana na hatimaye kero hii imebakia historia ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini. Mheshimiwa Rais, ni kweli kila penye maendeleo pana changamoto. Mradi wa maji wakati huo tunaofanyia upembuzi yakinifu, mji wa Sumbawanga haukuwa mkubwa kama ulivyo leo. Sumbawanga imekuwa, Sumbawanga imebadilika sana. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, mwaka jana tulipata shilingi milioni 400 kwenye bajeti na mwaka huu tumepata shilingi milioni 380. Lakini ninaamini kwa ujio wako unaweza kutusaidia tukapata fedha zaidi ili kuweza kupanua miundombinu ya maji iweze kuwafikia wananchi walioweza kwenda kujenga kwenye miji mipya ambayo imejengeka sasa hivi. Mheshimiwa Rais, tumeweza kupata fedha kwa wakati huu toka mwaka 2015 mpaka leo tumepata fedha ya kujenga vituo vya afya viwili, hapo mwanzo havikuwepo. Mheshimiwa Rais, naomba nikupongeze sana. Mheshimiwa Rais, Sumbawanga ina kata 19. Tuna vituo vya afya viwili. Lakini jana tulipokuwa Laela, Mheshimiwa Rais uliagiza halmashauri ya Sumbawanga vijijini ihamie Laela. Nikuombe Mheshimiwa Rais, ninaamini kabisa kwa huruma wako, kwa upendo wako, pale roundabout pale palikuwa na kambi ya ujenzi. Niombe kambi ile ujenzi wamehamia pale waweze kuhamia sasa kwenye majengo ya halmashauri ya Sumbawanga vijijini ili uweze kutuachia Mheshimiwa Rais pale tuweze kujenga kituo cha afya, kwa sababu kata ile ya Sumbawanga asilia ndio kata mama. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu wenzetu jana wamehamishwa kwenda kule, basi yale majengo walioacha wahamie TANROADS na lile pale ili tuweze kupewa sisi. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi na muda niliopewa ni mchache, lakini ningeomba kwa ridhaa yako niweze kumalizia haya machache ambayo kama changamoto, japokuwa mengi makubwa yameshaweza kufanyika. Mheshimiwa Rais, tuna uwanja wa ndege. Uwanja ule wa ndege Mheshimiwa Rais tulishalipa fidia, tulishapata mkandarasi. Sijui ni kitu gani ambacho kimekwamisha, lakini kwa nafasi yako ninaamini unaweza kutatua tatizo hili ili wana Sumbawanga waweze kuepukana na matuta ya kutoka Sumbawanga kwenda Mbeya, na sisi tuweze kunufaika na ndege walizozinunua Bombardier, wananchi hao waweze na wenyewe kupanda Kwa sababu na sisi tunataka tule matunda ambayo umeweza kuyapigania. Mheshimiwa Rais, umeme wa REA. Sumbawanga ni mji, lakini Sumbawanga imezungukwa na vijiji 29. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana. Mji wa Sumbawanga ni mji pekee ambao hauna mgao wa umeme toka mwaka 2015 mpaka leo umeme haujawahi kukatika Sumbawanga. Katika vijiji 29, Mheshimiwa Rais, tumeweza kufanikiwa kuweka umeme vijiji 22, bado vijiji 7. Nikuombe sana. Wako baadhi wanaoamini kwamba nimeweza kuwatenga, lakini nimekuwa nikiwapigania kufa na kupona kuhakikisha Sumbawanga inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, ni kuhusiana na shule ya VETA. Chuo chetu tumejenga chuo kizuri sana, nikupongeze sana kwa upendo wako, kwa ukarimu wako, kwa kuipenda Sumbawanga. Chuo cha VETA kimeshajengwa mpaka sasa kwa 70%. Tuliamini mwaka huu tungeweza kukifungua, lakini bahati mbaya malipo naona yamechelewa kidogo, zoezi lile limesimama. Nikuombe kwa ziara yako ya leo, tutaamini mwakani wanafunzi wetu waweza kupata elimu ya chuo cha VETA. Mheshimiwa, nikupongeze sana kwa elimu bure ambayo wanafunzi wetu wameweza kupata nafasi ya kusoma na hatimaye wana Rukwa watapata elimu ya kutosha. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba nisiwe mchoyo wa fadhila, naomba niwashukuru sana hususan mkuu wa mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa wetu amekuwa ni kiungo kikubwa kutuunganisha sisi wabunge wote kuwa kitu kimoja. Lakini isitoshe nimshukuru mwenyekiti wangu wa CCM kwa kusimamia chama chetu, kuhakikisha chama kinasonga mbele. Wana CCM oye! Wana Sumbawanga oye! Mwisho nimshukuru meya wangu kwa ushirikiano na Mheshimiwa DC pamoja na madiwani wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba Sumbawanga yetu inasonga mbele. Asante sana. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Karibu tena Sumbawanga, tunakupenda sana. Sumbawanga oye! Magufuli oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Asante sana Mheshimiwa Rais, mpige tena makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa kwa